Watu wajieleze na watu wasikilizwe, ndipo kunakuwa na mawasiliano. Kwa hiyo haki au uhuru wa kujieleza ni sio zawadi ambayo labda mtu anapewa au anaonea huruma, bali ni haki ya msingi ya kila binadamu kuweza kujieleza na sauti za wananchi kusikika. Kuna ambao sauti zao zinasikika, labda wanasiasa sauti zao zinasikika na viongozi, lakini pia kuna jamii ambazo na zenyewe zinahitaji kusikika na mtu mmoja mmoja kama haki za binadamu, ili kuweze kuwa na maendeleo. Kwa hiyo kwa msingi huo huo sasa, vyombo vya habari kama wadau wa maendeleo tukaona kwamba kuwe na kuadhimisha siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari. Kwa maana ya uhuru wa vyombo vya habari ni uhuru wa umma, wa watu wote kusikika na sauti zao kusikika. Kuna wanyonge na watu wenye nguvu, wote wana haki ya kusikika ili tuweze kupata maendeleo.
Antonio Guterres ambaye ni katibu mkuu Umoja wa Mataifa anakuambia uhuru wetu ulimwenguni unategemea uhuru wa vyombo vya habari. Yaani kama tunavyojua chombo cha habari inakuwa ni daraja la kati ya wanaoongoza na wananchi. Yaani sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunafikisha ujumbe pande zote na kubalance vitu, lakini pia nakumbuka tuliwahi kufundishwa na kuambiwa kwamba ni moja ya chombo ambacho kilitakiwa kiwe muhimili wa taifa kwa namna moja ama nyingine, japokuwa tu haijarasibishwa kihivyo, ila kuna heshima kubwa iko hapo katikati. Tukirudi hapa kwetu nchini, tumeona sasa hivi kuna kumefunguka tofauti na miongo miwili iliyopita au muongo mmoja uliopita kwa upande wa masuala mazima ya vyombo vya habari.
Kipindi cha nyuma.
Kuna mwanga wote tunaoona huku tunapoelekea?
Ya, ni kweli kwamba moja, teknolojia imekuwa, kwa hiyo watu wanaifikia, wana access taarifa mbalimbali ambazo bila teknolojia wasingeweza kuzifikia. Wananchi kama wakulima wanaweza kafikia masoko, wakajua bei za mazao na kule. Lakini pia taarifa zinaenda kwa haraka zaidi. Likitokea jambo kijiji fulani linaweza likasambaa kwa muda mfupi na watu wakapata taarifa, na kwa hiyo yule mtu akapata, watu wakafanya maamuzi kama ni ya kumsaidia, akaweza akafikiwa. Kwa hiyo moja ni upande wa teknolojia na maendeleo duniani yamesaidia kukuza huu uhuru wa nchi na maendeleo sasa yamekuwa, kwa maana teknolojia sasa imekuza maendeleo ya kufanya shughuli, kufanya biashara kwa wananchi, lakini kutoa taarifa za matatizo mbalimbali katika vijiji, miundombinu ya barabara iliyoharibika na sehemu zingine. Kwa hiyo taarifa zinakuwa nyingi na utawala unaweza kufanya maamuzi kwa haraka zaidi. Sasa hiyo ni upande wa teknolojia, lakini upande wa kisheria pia kuna maboresho ya sheria za habari ambayo yanaendelea kuboreshwa na serikali, na tunaona kwamba kuna hatua zinafikiwa kuwezesha wanahabari kuweza kufanya kazi kwa uhuru zaidi na kujenga utashi wa umma kufahamu kwamba kumbe fani ya habari sio masuala ya umbea wa barabarani, bali kumbe ni taaluma kubwa ya mawasiliano. Na kwa hiyo waandishi wa habari kupata heshima katika majukumu yao na serikali kutambua kwamba ni taaluma hii kama zilivyo taaluma zingine, na wawekezaji katika fani ya habari mbalimbali na kujua kwamba hii ni taaluma kama taaluma zingine. Basi sasa ikisha kuwa hivyo, kunakuwa sasa kuna maendeleo na watu wanasoma. Kwa hiyo tuna wana wataalamu kama nyinyi hapa, wataalamu wa fani ya habari, watu wengi wanaweza kafanya sasa uandishi wa habari wa kusababisha maendeleo, kwa maana ya wanaandika habari zinazoibua au zinazofikirisha watu au zinazosababisha jamii kufanya maamuzi fulani, na maendeleo yakatokea. Au mwandishi wa habari anaenda labda vijijini huko, watu wana changamoto. Kuna mwandishi alienda mahali akakuta zile neti za malaria ziligaiwa, watu wamezuilia mboga, wanazuia kuku wasile mboga za majani. Kwa hiyo sasa napoandika na kuandaa vipindi vile, sasa wanajua kumbe kuna changamoto ya jamii hii hapa.
Kwa kujua kwamba uandishi wa habari ni wa kuleta mabadiliko, ni wa kuleta maendeleo, ni fani kama fani nyingine. Basi kwa namna hiyo sasa tunapiga hatua kubwa zaidi katika maendeleo.
Na kuna changamoto moja kubwa ambayo imeanza kuibuka sasa hivi hapa nchini kwa upande wa teknolojia. Hauoni ukuaji wa teknolojia namna unavyoenda spidi, unaweza ukaleta athari kwenye tasnia ya habari, kwa sababu sasa hivi likitokea tukio lolote, kila mtu ni mwandishi wa habari as long ana simu hizi za Android, mtu ana shoot clip, na tumeweza kuona taarifa nyingi zimekuwa zikifikia wizara na serikali. Kwa mfano nesi yule ambaye alikuwa akijibishana na muuguzi, taarifa short clip, tumeona polisi wakinyanyasa watu, alafu mtu anashuti, inapostiwa, waandishi wa habari wanachukua, wanaiboost zaidi, inafika sehemu husika.
Zinatokewa
Huo ni uandishi pia wa habari, lakini mtu hajasomea. Hatuoni kwamba teknolojia inaweza ikaathiri kwa namna moja ama nyingine maadili yale ya habari na uhuru wetu sisi wa vyombo vya habari?
Ni kweli moja, maana tunaongelea fani lakini bila kuzuia uhuru wa watu kujieleza na kupata taarifa. Katika fani ya habari tunatambua citizen journalism, yani waandishi wa habari ambao si wa taaluma, lakini maana uandishi wa habari umekuwepo tangu binadamu alipoumbwa, kwa maana kutoa taarifa, lakini kuboresha sasa ile fani, utaalamu wenyewe, maadili na sheria ndio kinatofautisha mwandishi wa habari na huyu mwandishi wa habari tu wa kawaida ambaye ni mzungumzaji. Lakini sisi katika fani yetu ya habari tunajua kwamba kuna ngazi. Kwa mfano habari inapita kwenye mchakato, itakusanywa, itachambuliwa, itaenda kwenye ngazi ya mhariri, ataangalia chujio, inachujwa kama chai mpaka imfikie mlaji, inakuwa imepitia kwenye ule mchakato. Sasa hawa waandishi wanaojiita waandishi wao wanaona kitu anapiga simu yake na hapa anasambaza, ile sio habari. Ndio maana kuna changamoto katika vyombo vya habari vya mtandaoni, kwa sababu wale si wanahabari hasa, si wanahabari. Wanahimizwa kwamba waende wakasome, na sasa hivi Baraza la Habari Tanzania limetoa maadili ya vyombo vya habari vya mtandaoni kwamba watu wazingatie nini, hasa vijana chipukizi hawa ambao wako na simu na nini. Aina gani za habari, aina gani ya matukio hutaki kuyapiga. Kwa mfano mtu amekufa, watu wanapiga tu, wanasambaza. Ni changamoto zipo, lakini fani ya habari kwa sababu kuna taasisi za mafunzo, kuna vyuo, kuna Baraza la Habari Tanzania, kuna mashirika ya vyombo vya habari. Manake ni kuendelea kutoa mwelekeo, kutoa mafunzo kwa umma sasa, na hawa watu mbalimbali waweze kujua kwamba fani hii ya habari jamani, katika kuripoti sio kusambaza tu. Uandishi wa habari sio kusambaza, hapana. Kuna kukusanya, kuna kuchambua na kujua kwamba hii ninachotangaza au ninachotuma nataka kusababisha mabadiliko gani. So what ndio tunakipeleka kwa umma. Kwa hiyo sasa ndio hilo la kuzingatia, lakini wananchi watajua tu kwamba hii habari sio mwandishi wa habari, hii ni mtu ameokota mahali. Na hii kwa sisi kama wanataaluma wa habari, hawa waandishi ambao si waandishi ni wananchi, wanatusaidia tu kutupa nini, kutupa tipu kama kujua kitu gani kinaendelea. Unaweza kwa yuko huku akatuma klipu. Sasa ni wajibu wa waandishi wa habari sasa, ukishapata ile klipu kuipima, kuiwekea ulinganifu ili chakula kiweze kufaa. Sasa tuwalishe wananchi, kwa kuwa habari ni bidhaa, ni kama chakula kulisha nchi. Nafikiri huo ndo mpaka zaidi.
Na kuna hivi vyama vya waandishi wa habari, lakini taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikisaidia sana vyombo vya habari, lakini pia katika kuwalinda na kuwasimamia waandishi wa habari. Lakini kumekuwa na changamoto nyingi zinazowakumba waandishi wa habari. Tunawaona wapo kazini, wakati mwingine wamekuwa wakipigwa, wamekuwa wakinyimwa haki zao za msingi, wakati mwingine za kuripoti habari ambazo ni sahihi ama ni zile ambazo zinahitajika zenye ukweli kwenye jamii. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikichangia kurudisha nyuma tasnia hii ya waandishi wa habari. Wewe kama mdau, hili unaweza ukalisemaje? Kwa sababu wadau mbalimbali wamekuwa wakipaza sauti zao, mashirika yamekuwa yakizungumza, lakini changamoto hii bado ipo ya kuwabana waandishi wa habari, wanashindwa kusema ule ukweli ambao upo kwenye jamii.
Ni kweli fani ya habari ni kubwa na Tanzania pia ni kubwa, na Tanzania sasa tuna miaka 50 na ngapi, sio kwamba hii nchi ni kubwa sana. Kuna nchi ambazo zina miaka 200, zina miaka 100, kwa hiyo wameshakomaa katika mawasiliano. Lakini nchi yetu bado ni changa pia, ni changa kwa maana ya tangu tulipopata uhuru, ni changa kwa maana ya elimu, kwa idadi labda ya vyuo vilivyopo na watu kwenda shule na kuwa na maarifa, bado ni nchi changa. Watu kufikiri kwa upana na kuchambua hali ya elimu, ustaarabu na mambo kama haya, bado kuna uchanga. Kwa hiyo changamoto zipo. Lakini pia hata kwa upande wa labda viongozi sasa, na viongozi nao pia sio kwamba mtu akiwa kiongozi anajua kila kitu. Mtu anaweza kuwa ni kiongozi wa serikali lakini hajui kila kitu, anahitaji ajifunze.
Yeah.
Kwa mfano, anaweka waandishi wa habari ndani bila sababu, na sheria ikiwa haimruhusu kufanya hivyo au kutumia madaraka vibaya. Lakini sasa cha kufanya ni elimu, kutoa elimu kwa wigo mpana ili fani hii ya habari ijulikane kwamba ni fani kama zingine, na waandishi wa habari kufanya majukumu yao, wanafanya majukumu kwa mujibu wa sheria, wanafahamu ni kazi wanazofanya, na waandishi wenyewe wanafanya kazi zao katika hali ya uzuri zaidi. Mahali ambapo wanahitaji kupata kibali wajue hapa tunapata kibali. Mahali ambapo wanajua hapahitaji kibali wanaweza kupata kibali wakafanya kazi zao vizuri. Basi na kushirikiana na wadau wengine. Lakini hivi vyama vya waandishi wa habari vimekuwa vikisaidia kupaza sauti pale ambapo tunaona waandishi wa habari hawajatendewa, wameharibiwa vifaa vyao, au wamewekwa ndani, au wamepigwa, au mwandishi alikuwa anaandika habari zenye maslahi ya umma ya kusaidia.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tunasema kama mtu kwa mfano anasema yuko faragani, lakini kitu anachofanya faragani ni kinyume cha sheria, hana faraga ya kufanya jambo hilo. Kwa hiyo waandishi wanaweza kafika pale wakatoa taarifa, kwa sababu kitu anachofanya hakikubaliki na jamii. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba eneo hilo ni kuendelea kutoa elimu, kutoa elimu ili mchango wa fani ya habari hapa nchini uweze kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kuna uhusiano kati ya maendeleo ya nchi na maendeleo ya wananchi na uhuru ambao sekta ya habari inao. Kama sekta ya habari uhuru haina, hiyo nchi haiwezi kuwa na maendeleo hata siku moja. Lakini kama waandishi wanatoa taarifa mbalimbali kwa jamii, kwa wananchi, kutakuwa na maendeleo. Serikali itafanya maamuzi kwa sababu ina taarifa nyingi, na wananchi watajua mambo ya kuamua kwa sababu wanafikiwa na vyombo vya habari.
Na leo ni miaka 30 tunasherehekea kuanzishwa kwa hivi vyombo vya habari, lakini tuangalie miaka kama 5 au 10 ijayo mbele katika tasnia hii ya vyombo vya habari na waandishi wa habari kwa ujumla. Unapojaribu kupiga picha kwa mbeleni hapo, unahisi labda kutakuwa kuna mabadiliko gani ama kutakuwa kuna utofauti gani ukilinganisha na miaka hii tulioko sasa ama miaka ya nyuma huko tulikotoka, ukizingatia kwamba sasa hivi kumeanzishwa vyombo vingi sana vya habari hapa nchini. Online ziko nyingi, lakini hizi media houses za kawaida na zenyewe ziko nyingi. Ukijaribu kuangalia mbele unaona nini?
Moja, kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, watu wataanza kuchagua sasa. Vyombo vya habari kwa kuwa ni vingi, online ni nyingi, watu wataanza kuchagua. Kutakuwa na kama specialization fulani, na vyombo vya habari vitahitaji kubadilika sana, kwa sababu maudhui mtu atakuwa anaangalia, kwa mfano chombo cha habari za kilimo ni chombo gani? Chombo cha habari za watoto ni chombo gani?
Okay.
Chombo cha habari cha mambo ya afya. Kwa sababu vyombo vitakuwa vingi na ile mambo ya jumla jumla yataanza kuisha na watu wataingia kwenye specialization. Lakini pia uandaaji wa ujumbe sasa, kwa sababu habari ni bidhaa, waandishi wa habari tunatakiwa labda kufikiri sana kuandaa ujumbe kweli tuwe ushiba mahususi
Maudhui yaliyoshiba.
kwa sababu ya ushindani na nini, kuandaa ujumbe ambao ni mahususi mzito sana wa kuleta mabadiliko ili watu waweze kuchagua kitu cha kufanya.
Lakini kuna vyombo vya habari vingi vitakufa. Kwa mfano saizi sasa magazeti ndio kwa heri yanaanza kuisha. Yataanza kuisha na labda magazeti ya mtandaoni, na ujumbe wenyewe wa huo mtandaoni wa gazeti la mtandaoni unahitaji kuwa mahususi sana, kwa sababu sasa hivi watu hawana muda sana, wanataka kama vitu vya dakika chache tu, anaangalia kwenye simu amemaliza, au anaangalia televisheni kwa muda mfupi anamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ule ujumbe utakuwa unaminywa, lakini umeshiba. Lakini pia vyombo vya habari vitahitaji kufanya kazi na wadau zaidi. Kwa mfano kituo cha TV kinakuwa mdau na taasisi fulani inayofanya mambo fulani. Kwa hiyo wanafanya vipindi kama kwa kuungana.
Mm.
Yaani huyo mdau mwenye taasisi fulani na TV vinaungana vinafanya kipindi kimoja. Kwa hiyo unakuwa umepata wale watu wa taasisi ile na wewe mna wateja wenu mnaunganisha pamoja. Mambo mengi yatahitaji kushirikiana kuliko zamani, kwa sababu ya wigo mpana wa vyombo vya habari na taarifa nyingi zilizoko duniani, kwa sababu zinasambaa kwenye simu, kwenye nini, taarifa ni nyingi na watu wanahitaji kuchagua kwa namna fulani.
Mm.
Kwa hiyo itahitaji watu kuungana na fani yenyewe, wanataaluma kuweza kujipanga zaidi ili wawe tofauti na wale ambao si wanataaluma, ambao na wenyewe sasa wako huko wanasambaza mambo yao na nini.
Mm. Mm.
Lakini na jamii itahitaji ulinzi sasa. Kuna ambao hawezi kuchambua kama watoto na vijana, hawajui TV za kusikiliza. Kwa mfano mtu anajua bwana Lumen TV ni TV nzuri, watu wahimizwe waweze kusikiliza kwamba hii ni TV ya maadili mazuri, TV inayoonyesha mambo ya msingi ya kujenga watu. Watu kuelekezwa, vijana, watoto waweze kuchagua vyombo vya habari ambavyo viko vina maudhui mazuri.
Mm.
Lakini vyombo vya nje pia vitaingia kwa wingi miaka 5 ijayo, vitakuwepo na vyenyewe vinafanya shughuli hapa nchini, kwa sababu mtu atafikia dunia nzima.
Mm.
Kwa hiyo kutakuwa na mvurugano wa taarifa nyingi, lakini huo ubia na waandishi wa habari kujipanga zaidi itaweza kusaidia fani ya habari.
Okay.
Naam.
Fanikiwa Journalism, I mean, chuo cha kupika waandishi wa habari kimekuwa kikipika miaka na miaka, na umekuwa ukitoa product ya waandishi wa habari wakubwa wengi ambao wamesambaa sehemu mbalimbali kwenye vyombo vikubwa tu hapa nchini. Ni nini sasa wito wako kwa vyuo vingine ama wito wako kwa ujumla kwa hizi taasisi zinazopika waandishi wa habari kutokana na huko tunapoelekea kiteknolojia na kwa sababu tumekuwa tukiona waandishi wengi wanamaliza vyuo na wanabaki tu wamestuck, na vyuo ni vingi kweli vya uandishi siku hizi, kila chuo
Mm. Mm.
Ni kweli.
unasikia journalism na vitu kama hivi.
Naam.
Mm.
Unawashauri nini, waandaliwe vipi ili ama kama kuna mtangazaji amemaliza chuo na anatuangalia sasa hivi, nini ambacho anapaswa kukisimamia ili basi kuja kuendana na spidi hii ya ukuaji wa vyombo, I mean teknolojia na namna vyombo vya habari vinavyozidi kwenda kwa kasi zaidi?
Ni kweli. Moja ni waandishi wa habari lazima kwa vyuo, sisi watu wa vyuo, kitu cha kwanza lazima wanafunzi au wafanya habari kwanza wafundishwe kufikiri. Kwa sababu hii fani inadai mtu anayefikiri sana.
Mm.
Watu wafikirie kutengeneza mawazo mapya au kuboresha mawazo ya zamani na kuja na muundo mpya. Hilo ni la kwanza, uwezo wa kufikiri au kujenga sasa uwezo wa kufikiri. Lakini pia waandishi wa hawa kizazi kipya wanaokuja kwenye fani wajenge uwezo wa kutafuta taarifa. Kwa mfano waandishi wengi si wasomaji, hawasomi vitabu, wana habari nyepesi.
Mm.
Kwa hiyo hawana lugha ambayo inatokana na maarifa. Sasa usomaji, kuhimiza watu kusoma, kwenda kwenye vitabu, kusoma vitabu, kutengeneza mawazo na kutengeneza akili, ili sasa wanapotoa chakula wateme kitu cha kujenga nchi. Hilo ni jambo la pili. Lakini la tatu ni fikra za kijasiriamali kwa waandishi wa habari, kwamba hao waandishi wanaotoka walioko vyuoni lazima waandae vipindi kwa fikira hizo za ujasiriamali, kufikiria kwamba wadau, ninaandaa kipindi, wadau ni akina nani, Ninahitimu, naweza kuandaa vipindi nikapata mdau?